Moscow, waziri mkuu wa India Narendra Modi amemwambia mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwamba suala la amani ndiyo la muhimu zaidi kwa sasa na kwamba namna yoyote ile vita haviwezi kuwa suluhu ya matatizo. Modi alitoa matamshi hayo kwenye televisheni alipokutana na Rais Putin katika ikulu ya Kremlin katika siku ya pili ya ziara yake nchini Urusi. Lilian Mtono na mengi zaidi.
Excellency, युद्ध हो, संघर्ष हो, आतंकवादी हमले हो, मानवता में विश्वास करने वाला हर व्यक्ति जब जानहानि होती है तब बहुत पीड़ित होता है, लेकिन उसमें भी जब मासूम बच्चों की
Mheshimiwa, vita, mapambano au mashambulizi ya kigaidi, kila mtu anayeamini katika ubinadamu anahisi uchungu watu wanapopoteza maisha, na hata huko watoto wasio na hatia wanapouawa, kuna mtu anayewaona wanakufa, moyo unauma, ni maumivu yasiyovumilika, na tulijadiliana katika muktadha huu pia.
मासूम बच्चों को मरते हुए देखते हैं तब हृदय छलनी हो जाता है और वो दर्द बहुत भयानक होता है। और इस विषय में भी आपसे विस्तार से चर्चा हुई।
Waziri Mkuu Narendra Modi anazuru Moscow kwa mara ya kwanza tangu taifa hilo lilipomvamia jirani yake Ukraine mapema mwaka 2022, na ziara yake imetiwa kiwingu na shambulizi kwenye hospitali moja kubwa ya watoto mjini Kiev ambalo mamlaka za Ukraine zinasema lilifanywa na Urusi. Urusi hata hivyo imekana na kusema tu kwamba ni mifumo ya Ukraine ya kujilinda na makombora ya angani ndiyo iliyosababisha janga hilo ambapo karibu watu 140 waliuawa. Modi amemsisitizia Putin kama kiongozi mwenzake na rafiki yake kwamba suluhu inaweza kupatikana kwa mazungumzo na sio kwenye uwanja wa vita. Putin kwa upande wake alizungumzia zaidi uhusiano mzuri wa kimkakati baina ya mataifa hayo na kumshukuru Modi kwa juhudi zake katika kusaka suluhu ya amani kuelekea vita hivyo. Alimkaribisha Modi kwenye ikulu ya Kremlin kwa ajili ya mazungumzo kuhusiana na kuimarisha zaidi uhusiano wa mataifa hayo, siku moja baada ya Marekani kusema imeanza kutilia shaka ushirika wake na India kutokana na urafiki huu kati ya Moscow na New Delhi. India imeendelea kuwa mshirika muhimu kwa Urusi iliyoelemewa na vikwazo vya Magharibi, wakati ikiangazia ushirika wa kibiashara kwenye maeneo mengine na kuachana na Magharibi, lakini pia ikitaka kuwaonyesha kwamba juhudi zao za kuitenga hazikufua dafu. Huku hayo yakiendelea, matokeo ya uchunguzi wa awali uliofanywa na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa yameonyesha kwamba kombora la Urusi chapa KH-101 ndilo lililoshambulia hospitali hiyo ya watoto ya mjini Kiev. Mkuu wa ujumbe wa umoja huo unaofuatilia haki za binadamu nchini Ukraine, Daniel Bell, amesema hayo hii leo na kuongeza kuwa wataalamu wamefikia hitimisho hilo baada ya kuchunguza picha za video na kwenda kushuhudia uharibifu kwenye eneo hilo. Bell aliliita shambulizi hilo kuwa ni baya kabisa kuwahi kushuhudiwa tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis naye amesema amesikitishwa sana na shambulizi hilo na kuelezea mashaka yake kuhusiana na kuongezeka kwa mzozo huo.
Modi aliwasili Moscow baada ya waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban kufanya ziara mjini humo ambayo haikutangazwa kabla na ambayo ilizusha ukosoaji mkubwa kutoka Umoja wa Ulaya. Lakini Orban ameitetea ziara hiyo katika barua iliyotumwa kwa rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel na viongozi wa Umoja wa Ulaya. Amesema athari hasi za kiuchumi za vita hivyo ni mzigo mkubwa kwa maisha ya kila siku ya raia na ushindani wa Umoja wa Ulaya. Nimezungumza na Mohamed Abdurahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na kwanza nimemuuliza kama ziara hiyo pamoja na ziara za Ukraine na Beijing ni jitihada za kweli za Orban kuleta amani Ukraine.
Nafikiri ziara hizi ambazo tunazizungumzia ni ziara ambayo imeelezwa na Orban mwenyewe kuwa ni ujumbe wa kutafuta amani katika mzozo huo kati ya Urusi na Ukraine, na inafanyika wakati akiwa yeye ndiye rais wa sasa wa Umoja wa Ulaya. Kwa hivyo hilo ndilo suala la msingi ya kwamba yeye amejitolea kutafuta amani na anahisi kwamba ni wajibu wake kwa kushikilia wadhifa huo kutafuta amani ya mzozo huo ambao ni mzozo unaolihusu bara la Ulaya. Lakini hili la kwamba Umoja wa Ulaya unasema kuwa hawaitambui ziara hiyo na kwamba Orban anaifanya ziara hiyo au anaendesha ujumbe huo kwa juhudi zake binafsi bila ya kupata kibali cha umoja huo, nafikiri hilo linaonyesha wazi kwamba kuna hali fulani ya mvutano ndani ya umoja huo kuhusu suala zima la kutafutia ufumbuzi mzozo kati ya Urusi na Ukraine katika vita hivyo vinavyoendelea.
Tunafahamu msimamo wa Umoja wa Ulaya kuhusu Urusi na vita vyake nchini Ukraine, na kama ulivyosema, Orban anasisitiza kwamba ni ziara za kuleta amani nchini Ukraine. Sasa kutakuwa na athari gani kwa mshikamano ndani ya umoja huo kuhusu suala lenyewe la Ukraine?
Mvutano huu umekuweko katika masuala mengi, masuala ya kutoa michango ya kugharimia vita hivyo, silaha na kadhalika. Kwa hivyo mvutano upo, na sio tu pamoja na Umoja wa Ulaya, lakini umekuweko pia mvutano kati ya nchi za NATO zenyewe, na moja kubwa ni kile kinachoonekana kwamba ni kitisho kuelekea mustakabali wa vita hivyo, na kitisho hicho hasa kinakuja kutokana na kile kinachosubiriwa ambacho ni uchaguzi wa rais hapo mwezi Novemba nchini Marekani, ikihofiwa kwamba ikiwa rais wa zamani Donald Trump ataibuka mshindi na kumshinda rais wa sasa Joe Biden, basi huenda hali ikabadilika, na hilo linatokana hasa na msimamo wa Trump katika masuala mengi yanayohusu uhusiano wa Marekani na nchi nyingine ndani ya jumuiya hiyo ya NATO.
Umezungumzia pia uchaguzi wa Marekani, umemtaja Donald Trump na uwezekano kwamba anaweza akarudi madarakani, na huyu kuna hoja kwamba Orban anajiweka katika nafasi ya kuwa karibu na kiongozi huyo wakati atakaporudi madarakani kwa sababu ya misimamo yao inaonekana kufanana hivi. Unazungumziaje hili?
Uhusiano wa Orban umekuwepo kwa muda mrefu hivi sasa, na tusisahau kwamba hata katika kipindi hiki ambacho Donald Trump si rais wa Marekani, lakini Orban aliwahi kumtembelea nyumbani kwake kule Florida. Na kitu kimoja ambacho kinawatia wasiwasi wachambuzi wa kimataifa na hasa viongozi wa nchi nyingine zilizomo katika NATO na halikadhalika Umoja wa Ulaya ni kwamba Orban na Trump wana mwelekeo mmoja, hasa kuelekea vita vya Ukraine. Kwa hivyo wengi wanahofia kwamba hizi harakati ambazo zinaonekana hivi sasa na mshikamano uliopo kwa kiwango fulani kuiunga mkono Ukraine, hili linaweza likaporomoka pindi Trump ndiye atakayeshinda uchaguzi mwezi Novemba.
Ni Mohamed Abdulrahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa, akizungumza kuhusu swala hilo la Viktor Orban.
मित्र के घर आना वो अपने आप में एक बहुत बड़ा खुशी का अवसर होता है और मुझे आपने अपने घर पर निमंत्रित किया और आज की शाम हम साथ में गप्पे मारे, इसलिए आपने तय किया। इस कार्यक्रम की रचना के लिए और मुझे घर पे बुलाने के लिए मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ।
Побывать у друга, у него дома, это, конечно, большая радость.
Visiting a friend at his home is a very happy moment.
Вы меня пригласили к себе домой и создали такую программу.
You invited me to your home and designed such a program.
Хочу вас поблагодарить за то, что вы создали такую интересную программу и за ваши теплые слова.
So thank you so much for this very interesting program and
Весьма признателен.
आपकी बात सही है, भारत का चुनाव बहुत ही महत्वपूर्ण चुनाव था।
for your warm words. I'm really grateful for this.